Vijana mtaani au vipi bwana? Sometime tuko mchana kama hivi tunakuwa tunavaa ngozi au tunakuwa tunakaa kibinadamu, lakini ikishafika mida ya usiku na vijana nasema tukishatia akili za usiku wenyewe tu, au sio bwana? Kweli nakuwa hatuangalii lile hatuangalii hili. Sometime kweli ikipita sisi tunachukua tunawini kwa vile vijana mtaani. Sometime kweli tunakausha au vipi bwana? Hivyo ndo tunavyoishi kitaa.
Kutokana na kauli za wakazi wa Kinuni kulalamikia vijana wa maeneo hayo kuwaibia mara kwa mara, sasa vijana hao watoa ya moyoni. Wakizungumza na KTV, baadhi ya vijana wanaoishi shehia ya Kinuni wanasema kuwa wao hawahusiki na tabia ya ukabaji na wizi, bali kuna baadhi ya vijana kutoka shehia nyinginezo ndio wenye tabia hizo.
Kuna watu wanatokea mbali wanakuja kufanya fujo hapa kwetu sisi, baadaye sisi tunaonekana tuna matatizo, lakini hakuna matatizo yoyote kwetu sisi, kushafahamu. Kwa hiyo kama vijana kwanza tunataka tupewe uhuru wa kwetu sisi, si wengine hatuna pa kujishughulisha, tunajishughulisha kazi zetu hizi hizi za kubeba tofali kwenda huku na huku, mtu anatafuta kimaisha kiupande wake. Hatima yake umekaa umetulia pale, unakuja kukamatwa bila hatia. Tatizo hili kitu gani kinachotufanya hata mtu akamatwe pasipokuwa hana hatia?
Kuna vijana kutoka kijiji cha pili cha tatu kuja kuharibu hapa, lakini hapa hakuna tabia hiyo. Shanifahamu hapa wenyewe kama wenyewe tunalindana, wenyewe kama wenyewe tunafanya kazi zetu binafsi. Shanifahamu hizo ni changamoto watu wa mbali kuja kutufanyia matatizo kama hayo. Inatuathiri sana kwa sababu sisi ndo watu wa hapa na sisi ndo wakazi wa hapa, na kila siku matukio yanazidi na yanavyozidi, si watu wa hapa, watu wa mbali. Shanifahamu sisi tunatega kama kazi, pana kiwanda kile pale natega, ndo tunafanya kazi zetu tupate kitu chochote, hatuna ukabaji, ila ni vijana tu wengine kutoka sehemu nyingine kutufanyia matatizo kama hayo.
Aidha, baadhi ya vijana hao wanasema hata wao kuna baadhi ya matukio wamefanyiwa na wezi hao.
Juzi kati nilitumwa na baba hivi, ushaona, nkarushe pesa katikati hizi pesa, ushaona, nilikuwa na 205,000, ushaona, kwa nilikuwa na 205,000 ngena jumpa makondeko, ushaona, kiasi kidogo nkaitwa, ushaona, kuitwa nkaenda mimi, asalamu alaykum, alaykum salamu, nimempa mkono ta, ushaona, huyu nani? Huyo ni sungusungu, sio polisi jamii, ni sungusungu, ushafahamu eh? Ehe, kweli kanikamata. Baada ya kunikamata kisura namjua, lakini kijina siwezi nikamjua, ushafahamu. Nikapelekwa choro, nikapigwa, nikapokonywa pesa, nikapokonywa na simu, ushafahamu. Yani vidonda hivi hapa unaviona sasa, yani na miguuni angalia sasa, unaona kila kitu, ushaona. Wamechukua pesa, wamechukua nini sasa? Kama hao hapo au sungusungu, sisi tunajua kama nani yani, au polisi wamewekwa kama nani yani, hata pale na sungusungu. Nilipoondoka hapo mimi nilifika nilienda kituoni moja kwa moja, ushafahamu. Na nilipoenda kituoni nikaambiwa kama sungusungu hawajulikani, ushafahamu. Sasa sisi nataka sisi yani kama sisi yani hiyo serikali itutamkie bwana, hawasungusungu tunawataka au hatuwataki, lakini si sungusungu raia hatuwataki. Kwa sababu ipi? Au wizi, wanaingia majumbani siku nyingine wanaiba, humu na mtu sijui nini wanaiba, ushafahamu. Kwa sababu hawezi akachukua 200,000, hawezi akachukua na simu mfukoni. Na mimi nishaambia nimetumwa, kibaka we nini, kwa kuwa nakaa wapi Kinuni. Huwezi ukamchukulia mtu hivyo hata siku moja.
Sijui watu wasiojulikana ama najulikana na mdogo wangu ambaye alikuwa ametulia hapa hapa maeneo ya stendi hapa kwenye gari, alikuja kama kutekwa hivi. Wakampeleka uwanja wenyewe ndio ule pale, wakampiga kichapo sana pale. Kusema la kweli alimsingizia tu kwa sababu mchizi alikuwa analala geto moja, ushaona. Kwa hiyo kulala geto moja kwa wale washikaji wako wawili. Kwa hiyo mshikaji mwingine ndo aliochukua simu, lakini kasingiziwa yeye kachukua simu. Kwa hiyo mshikaji kachukua hatua mikononi mwake yani, ushaona. Kaja kumchukua moja kwa moja, kaja kumpiga. Hajapita kwenye vyombo vya sheria. Ende kwenda mfano polisi, bwana mimi nimeibiwa. Ushaona, nimeibiwa, kwa hiyo na mhalifu wangu tamkamate kanibia simu. Lakini mshikaji hajapita kwenye vyombo vya sheria, yeye kachukua hatua mkononi mwake, kaja kumpiga, kaja na watu kama 10 hivi. Kaja kumpiga hapa hapa.
KTV ilimtafuta sheha wa shehia hiyo Bi Mwanahawa Haji Juma, amesema kwa sasa hivi uhalifu umepungua tofauti na awali, pamoja na kusema mikakati walionayo ili kutokomeza kabisa tatizo lililopo.
Kusema ukweli, uhalifu umepungua sana, na umepungua baada ya kukaa pamoja na wananchi na kuimarisha ulinzi shirikishi katika shehia. Basi uhalifu mwingi sana umepungua kupitia Wa kikundi cha ulinzi shirikishi shehia hii. Pamoja na hayo, kutokana na kuwa watu wanalalamika sana, wanaporwa, wanaibiwa mali zao. Hii inasababishwa na kundi ambalo lisojulikana wapi linakotoka, linotumbukia ndani ya shehia hii na kufanya haya mambo ya ukorofi ambayo jamii inakuwa inashtushwa sana, sababu wanakuwa temu nyingine wanashindwa hata kutembea. Lakini hatua nilizozichukua mpaka sasa ni kujulisha uongozi wa wilaya, na mpaka sasa hivi alhamdulillah tumepata kupunguza sana sana sana. Kwa hivyo nawashukuru nao askari tunaoshirikiana nao katika shehia hii, basi na wao tuko shirika wakati wowote na tunafanya kazi pamoja.
Mmoja kati ya vijana amelalamika kwamba yeye alikamatwa na sungusungu na kuchukuliwa fedha zake ambazo alikuwa ametumwa na baba yake. Hili shehe unalifahamu vipi?
Hili mimi silifahamu, na kwamba kama kachukuliwa na sungusungu, hapana. Kuna ulinzi shirikishi na wao wamepewa mafunzo na hawafanyi hivyo kunyang'anya mali za watu au kupora, isipokuwa huwa wao wanawafata watu wasiowatambua nyenendo zao wakati wa usiku ama wakati wa mchana, ili kuangalia wale watu hawa vipi, wako salama hawako salama. Basi si kuwanyang'anya mali zao wala si vitisho vya aina nyingine.